If we were to express our faith in the workplace, even in our offices, I don't think we'd be dealing with the issues that our country is dealing right now.
In every situation, there's a silver lining.
If I'm a Christian professional, will I be engaged in corruption or in tribalism or some of these other national vices we have in the workplace?
How do we get back to the original design as God intended it to be?
We inspire.
The cross unites, these other traditions divide.
The God of hope fills us with joy and peace so that we overflow with hope.
Encourage resilience.
When you see like, huh, what? It's like when an accident is coming to happen and you're seeing yourself dead. You get to a point where you say, no, but God is there. And he puts a stop.
And instill hope that anchors the soul.
We know that God intends that we have life and have it in abundance.
Don't miss Rays of Hope, Mondays at 8 p.m. only on KirkTV.
Inasemekana mtafutaji hachoki.
Hakuna kazi rahisi, kazi zote ni ngumu.
Hakuna kitu mwanamume anafanya hapa sisi tunashindwa kufanya. Hakuna.
Akichoka kesha pata.
We only get limited in the mind.
In the mind, exactly.
Mimi nasema my space, my creation, I become.
Ungana nasi kwenye kipindi cha Kazi na Mali ambapo tunakuhimiza, Safari ipo.
Bado safari ipo. Tunang'ang'ana.
Kukuhamasisha,
Jua kali tunatengeneza vitu ambazo zinapatikana katika ile kila nyumba. Hata nyumba kuu ya Kenya State House utapata mali ya jua kali ziko huko.
Na kukuelimisha kuhusu sekta mbalimbali zinazounda nguzo kuu za uchumi wa nchi kwa jumla.
Kama association tunawahimiza kabisa kila mtu awe na ile card ya insurance ambayo ni ya serikali.
Usikose.
Na mtazamaji, kuturadhi kwa mtafaruko huo wa sauti mtazamaji, lakini mambo yapo mazuri, naambiwa kwamba mambo yametengezwa mtazamaji. Tuendelee kukupasha katika taarifa hizi mtazamaji. Taarifa yetu kuu ikiwa ni kwamba jaji wa mahakama ya rufaa Bi Martha Koome katika shughuli ya kumpiga msasa amekumbwa na swali la kuhusika kwake katika kesi kuhusiana na uchaguzi mwaka 2017. Bi Martha Koome alitakiwa kujibu swali hilo kuhusu kikao cha mahakama ya rufaa kilichofanyika usiku baada ya muda unaostahili wa vikao vya mahakama kuandaliwa kupita.
Huku mchakato wa kumtafuta jaji mkuu mpya ukiingia siku yake ya tatu, leo hii imekuwa zamu ya jaji wa mahakama ya rufaa Bi Martha Koome Karambu kupigwa msasa.
This is something you can agree on. When I'm CJ, we put a system.
Jaji huyo mwenye tajriba ya zaidi ya miaka 30 alikumbwa na maswali kadha wa kadha ile la kesi ya rufaa kuhusiana na maafisa wa tume ya uchaguzi IEBC waliosimamia uchaguzi wa mwaka 2017 aliyoitolea uamuzi usiku wakati ambapo vikao vya mahakama havikufaa kuandaliwa. Jaji Koome akisema kuwa japo hakupokea idhini ya jaji mkuu kuandaa kikao cha majaji, hilo lilikuwa jambo la dharura.
Judges are completely independent in the way they make their decisions. Nobody can tell them decide like this and like this. So the disagreement is the work. Is it the work days? So we agree. We all know Supreme Court cannot sit every day. Even the Court of Appeal, we don't sit every day because we have to give room for writing judgment, very heavy judgment, heavy duty judgment that require a lot of research.
All right. Swali kuhusu uwezo wake kama mwanamke kulikabili joto la kuwa jaji mkuu pia liliibuka, ambapo Bi Koome alijibu kwamba wadhifa na kazi ya jaji mkuu wala haitegemei jinsia bali uwezo na mbinu za mtu binafsi.
Majority in parliament is male. So it is informed by their background, by their state, by their socialization, the way they are socialized. They are socialized to look at women As second-rate or second-class citizen, people who are supposed to be at home, homemakers, people who bear children, but are not supposed to take part in leadership positions. That's where we came from.
Bi Martha Koome alionekana kuwa mkakamavu katika kuyakabili maswali yaliyoelekezwa kwake, na iwapo atafaulu kuteuliwa, basi atakuwa jaji mkuu wa kike wa kwanza nchini.
God bless you.
God bless you too. Thank you very much, Honorable Judge.
Kesho Alhamis itakuwa zamu yake jaji wa mahakama ya leba Njagi Marete kupigwa msasa na jopo la makamishna wa JSC.
Washirika wa kanisa la Wings of Life wamepigwa na butwaa asubuhi ya leo baada ya majumba ya kanisa lao kubomolewa kufuatia mzozo wa ardhi. Kasisi mkuu wa kanisa hilo Gershon Njoroge amesisitiza ya kwamba umiliki rasmi wa sehemu hiyo ya ardhi ipo chini ya kanisa hilo.
The new construction has been demolished. Our offices on the other side have been demolished.
Ilikuwa ni mshangao mkubwa kwa washirika wa kanisa la Wings of Life kushuhudia ubomozi wa kanisa lao pamoja na majengo mengine yaliyosimamishwa kwenye ardhi hiyo.
You have a Bible courage.
Because of one person.
It is gone.
There are members of the church who are living here. Their properties have been destroyed.
Kulingana na familia zinazoishi kwenye uwanja huo wa kanisa, mwendo wa saa 5 usiku wa giza, maafisa wa polisi waliwasili wakiwa wameambatana na tingatinga, na papo kwa hapo shughuli ya ubomozi ukang'oa nanga.
It's sad that when we were sleeping, the city council and a tycoon saw it fit to come and destroy the house of the Lord.
Does this include special services? When the church is being demolished at 11:30 to 3 a.m., is it special services being offered?
Wasimamizi wa kanisa hilo wanadai kwamba bwenyenye mmoja anayedai kumiliki kipande hicho cha ardhi alijitokeza na makaratasi ya umiliki, swala ambalo hawakulizingatia kwani makaratasi rasmi ya umiliki wa sehemu hiyo ipo mikononi mwao tangu mwaka 1997.
Somebody went to call him, there is land we can sell to you. How did he come to know there's land here? Land which have been occupied, and the documents that he holds are dated 2018. Can you compare 2018 with 1997?
Na pasipo ilani yoyote ile kutoka kwa idara husika, ubomozi huo uliidhinishwa na kutendeka usiku wa kafyu, shughuli iliyoibua ghadhabu miongoni mwa viongozi pamoja na washirika wa Wings of Life.
We haven't gotten any court order. We haven't gotten anything from the police or from whoever giving us a notice to vacate.
Inasemekana kwamba pindi tu wabomozi walipoanza kazi usiku wa manane, viongozi wa kanisa waliwasiliana na OCPD wa eneo la Pangani, Shauri Moyo pamoja na OCPD wa Eastleigh, watatu hao wakikana kuhusishwa wala kuwa na fahamu ya shughuli ya ubomozi iliyokuwa ikiendelea.
So my question is, where did these policemen came from if the OCS doesn't know anything? So who sent them if not the government?
We are blaming the Nairobi City County.
Kanisa hilo lenye washiriki zaidi ya 300 lilikuwa linaendeleza mafunzo ya dini pamoja na masomo mbalimbali, lakini hakuna jumba lolote lile lililosalia kidete baada ya ubomozi.
Over 300 members have been affected. Think about the school. We have a school there. Where are the children going to go to school next term?
Viongozi wa kanisa hili pamoja na washirika sasa wanaitaka serikali kuu kuingilia kati swala hili na kuona kwamba mzozo huu umesuluhishwa na haki kutendeka.
Where is God in our country? That is the question I'm asking.
We want the government to intervene immediately. We want them to help and stop what is happening. We want us to be compensated.
Nikiripotia runinga ya KAK, jina langu ni Faith Kaulu.
Kwingineko, maafisa wa polisi eneo bunge la Khwisero kaunti ya Kakamega wanazuilia washukiwa wawili wa ubakaji huku visa sawia vikionekana kukithiri eneo hilo, baadhi ya washukiwa wakiwa wanafunzi wa kidato cha nne wakitazamiwa kuwanasa wanaodaiwa kuwabaka wanafunzi wa shule ya upili ya Mundoli.
Wawili hao wanadaiwa kumvamia mama mjane pamoja na wanawe wasichana na kumbaka msichana mmoja eneo la Humsalaba nyakati za usiku. Mama yake mwathiriwa Geturei Majunga huko akielezea jinsi washukiwa wawili waliokuwa wamejihami kwa silaha butu walivyobomoa mlango na kuingia kisha kuwaamrisha kuvua nguo zote kisha kumtendea unyama mtoto huyo.
Kwa hiyo tunaomba wazidi kuwa na huo moyo kushughulikia kesi za aina hii katika jamii ambazo zimekitiri mizizi kwetu hapa Khwisero.
Hili jambo la wasichana kunajisiwa limekuwa likikera sana watu wa hii sehemu yetu, kwa sababu hii ni kitendo karibu kitendo ya 4 kwa jumla ya wiki kama 2, na inaaminika kwamba hii ni genge ambayo inatusumbua na inatumia advantage vile mvua inanyesha. Kama leo usiku yote mvua ilinyesha, na wanachukua advantage, wanaingilia watu kwa manyumba.
Robo saa baada ya saa 1 jioni, mtazamaji, mimi na mwenzangu Fresh Wanjiku tunakwenda mapumziko mafupi tu mtazamaji, tunarejea kwa kipindi cha pili na taarifa zaidi, usiende mbali.
The great people on earth today are the people who pray. Not those who talk about prayer or those who explain about prayer, but those who take time and pray.
God answers prayers. Why? Because he hears. His ear is not deaf, so he hears our prayers.
Men and women who go before God, we should be men and women of godly standards.
Sure.
So we abide, so that we keep tapping from the source.
Yeah. But as we pray, it is important to tell God that your will be done in this prayer that I'm praying, or about this prayer that item that I'm praying about. Not as I will, yes, this is my will, but let your will be done.
In these changing times and seasons of uncertainty, whom do you look up to?
God keeps his part. Come rain, come sunshine. God is still committed.
From one generation to another, and it's not like shifting shadows that he will change. But
Join Reverend Elizabeth Kimani and Henry Kaira every Wednesday from 8 to 9 p.m. live on KirkTV for Call Unto Me.
2021, he's still the same God and he has not changed.
We welcome your feedback on our programming. For questions or comments, kindly get in touch with us on email info@kirktv.org, SMS us on 22167 or call us on 0794 588 054.
Nikushukuru vipi mtazamaji kwa kuzidi kuganda papo karibu kwenye awamu hii ya pili ya Mwale wa Kirk mtazamaji, ambapo ningependa kukufahamisha taarifa kuhusiana tu na vigezo vilivyowekwa na serikali kuu kuhusiana na kudhibiti msambao wa virusi vya korona. Mtazamaji, ni kwamba vigezo vilivyowekwa na serikali kuu kudhibiti msambao wa korona nchini vitaendelea hadi Mei 29 kulingana na taarifa ya Wizara ya Usalama wa Ndani. Vigezo hivyo vikiwemo makataa ya kafyu ya kuanzia saa 4 usiku hadi 10 asubuhi kote nchini yataendelea hata zile kaunti ambazo zimewekwa kama eneo la pamoja lililoguswa sana kutokana na virusi vya korona mtazamaji, ikiwemo Nairobi, Machakos, kaunti ya Kiambu, Kajiado na Nakuru. Pia vigezo hivyo vya kudhibiti korona vitaendelezwa mtazamaji, ikiwemo kile kwamba hakutakuwepo kutopatikana nje kuanzia saa 2 asubuhi hadi saa Saa 2 usiku hadi saa 10 asubuhi mtazamaji, na bila shaka mikutano yote ya hadhara na mikutano yote ya Injili na mikutano yote ya wanasiasa basi imepigwa marufuku mtazamaji. Ndizo taarifa ambazo zinatufikia mtazamaji kwamba makataa yote na vigezo vyote vya kudhibiti msambao wa corona vilivyowekwa vitaendelezwa hadi Mei 29 mtazamaji. Tuweke hiyo pembeni, tukufahamishe taarifa nyingine hapa ambapo mtazamaji ni kwamba kwa ushirikiano mataifa ya Kenya na Uganda yanaendeleza operesheni ya kuwachanja mifugo dhidi ya ugonjwa wa bovine pneumonia ili kuboresha afya ya mifugo pamoja na kukuza ushirikiano mpakani. Taarifa hiyo na Faith Kaulu.
Kuimarisha uhusiano uliopo kati ya Kenya na nchi ya Uganda, mpango wa kuchanja mifugo ya wakazi wa maeneo ya mpakani inaendelea.
Is that this signifies the extent to which we are enjoying our relationship with the West Pokot County, and it marks the beginning. We want to ensure that we are going to continue in the same spirit.
Maeneo hayo ni pamoja na kaunti ya Pokot Kaskazini na upande wa mashariki ya Uganda ikiwemo wilaya ya Karita pamoja na Amudat. Mpango huo unanuia kukinga mifugo hasa ng'ombe dhidi ya magonjwa itakayohatarisha maisha yao na hali ya kifedha ya wakazi wa eneo hilo, kwani ufugaji ni kitega uchumi kuu eneo hilo.
Is one of the economic pillar for pastoralist communities like the one you are seeing today on both communities in Kenya and Uganda.
Zoezi hilo lilizinduliwa hapo jana na linalenga kuona kwamba mifugo 100,000 wamepokea chanjo hiyo. Sasa hivi madaktari 26 wa mifugo wanaendeleza zoezi hilo ili kutimiza lengo lao.
We have brought 26 veterinary doctors or personnel who will be involved.
But the exercise is going to continue for the next 6 days in the other sub-counties.
Kwa jumla, wakazi wa eneo hilo wanamiliki zaidi ya mifugo 300,000, huku wafugaji wengi wakivuka boda hadi nchini Uganda wakati wa ukame na kiangazi ili kuokoa mifugo yao, swala linalopelekea kuchanjwa kwa mifugo zote ili kuzuia msambao wa magonjwa.
And the livestock do not know boundaries. They cross to where they can feed. This is why we are in Uganda, where we are vaccinating livestock from this one community and from these two countries.
Gavana John Lonyangapuo aliagiza kuanzishwa kwa zoezi hilo na kuongoza msafara wa wajumbe wa Kenya kuingia nchini Uganda kuendeleza shughuli ya kutoa chanjo kwa mifugo wa maeneo ya mpakani.
So we are going to work closely kabisa tuhakikishe hii kazi imeextend, imeingia kwa Karamoja region, imeingia kila mahali, the Sebei region, the Pokot in general.
Ni shughuli inayolenga kuimarisha kinga mwili ya mifugo, kuboresha uzalishaji na kuongeza uuzaji wa mifugo vilevile, pamoja na kuimarishwa kwa uhusiano kati ya Uganda na Kenya.
Thank you for this exercise. As you can hear, the cows have answered the call, and we shall continue to work together to foster a better relationship between Kenya and Uganda.
Zoezi hili nzima la kutoa chanjo kwa mifugo limefadhiliwa na kaunti ya Pokot Magharibi pamoja na viongozi wa wilaya ya Amudat nchini Uganda. Nikiripotia runinga ya KIRK, jina langu ni Faith Kaulu.
Kule mjini Lodwar ni kwamba wakazi mjini humo katika kaunti ya Turkana wameelezea kukerwa kwao na ukosefu wa maji safi eneo hilo kwa muda wa wiki 2 sasa. Kulingana na ukosefu wa bidhaa hiyo muhimu umelemaza shughuli nyingi za biashara.
Milolongo ya watu walio na mitungi tubu nzima, ima kwa mikokoteni, magari, punda au hata kwa kujibebea wenyewe mikononi, ndio taswira ya hali halisi mjini Lodwar. Wote hawa wamo mbioni kusaka bidhaa hii muhimu, maji ambayo yaelekea kuadimika kwa kiwango kikubwa.
So hii issue ni very serious. Na sijui kama waziri wa maji yupo, na kama yupo, sijui kama anaziona hizi picha vile watu wanahangaika na maji.
Ni hali ambayo imesababisha taharuki na hali ya kujishika tama, kwani biashara zinazotegemea maji kama vile kuandaliwa kwa vyakula kwenye migahawa zimelemazwa pakubwa.
Watu ni wengi na huwezi jua na hiyo maji si treated. Na kwa sababu si treated, kwa wakati tutapata ugonjwa mbaya sana ambayo ni kama kipindupindu. Sasa ikiwa tunahangaika maji na ilhali sisi tunalipa ushuru, ili tupate hii maji.
Mbali na biashara, shughuli katika hospitali ya rufaa ya Lodwar na ofisi nyinginezo za umma zimekwama, tetesi zikienea kuwa kiwango kikubwa cha deni la kampuni ya huduma za maji ya Lodwar Lowasco linalodaiwa na kampuni ya usambazaji umeme ya Kenya Power ndicho chanzo cha tabu inayowakumba wakazi.
Kulipa mtu atafute riziki na ashughulike mambo na maji. Sasa ndio tunauliza mambo na maneno, tutakuwa tunatafuta riziki ama tunaendelea tunatafuta maji?
Wito wa wakazi ni kwa serikali ya kaunti ya Turkana kuingilia kati ili kuleta suluhu ya kudumu ama wafanye maandamano kuelekea katika afisi za kaunti.
Wameambia nini? Miaka 20 haina maji Turkana. Hakuna, utatangaza ofisi ya nani? Hii ni wakati wa corona. Kama corona ni mikono, tuoshe mkono, tuchunge usafi. Utachunga usafi na nini? Utaona watu wote wanachukua magari kwenda kando kutafuta maji.
Naam, ndicho kilio na malalamishi ya watu wa Lodwar wakitaka maji ama wapige maandamano hadi katika afisi ya gavana Nanok. Mtazamaji, dakika 25 baada ya saa 1 jioni tulikuwa tunaondoka tu, lakini mtazamaji, takwimu ambayo ningependa uifahamu hapa ni kuhusiana na wale watu ambao tayari wamekwisha pokezwa chanjo humu nchini wakiwa ni watu 569,244 wale ambao tayari wamepokezwa chanjo kufikia sasa humu nchini, mtazamaji, ikiwa pia tunafahamishwa kwamba watu 981 leo hii wameambukizwa virusi vya korona kulingana na takwimu kutoka Wizara ya Afya, na vile vile watu wengine 26 kuripotiwa kufariki siku mbalimbali kutokana na ugumu na makali ya virusi vya korona. Ndofunga kazi ya Mwale wa Kirk siku hii ya Jumatano, mtazamaji, umekuwa nami Vincent Kerosi, na bila shaka Bi Fresh Wanjiku amefanya kazi muhimu zaidi katika upande wa lugha ya ishara, mtazamaji, na wote ambao wamefanikisha taarifa hizi tutasema usiku mwanana, usiku mnono usiokuwa na bugdha zambu.